Sisi tumesema kwamba maandamano katika kaunti ya Lamu hatutaki. Sisi tuko nyuma yako, Mheshimiwa Rais, kusema ya kwamba mambo ya maandamano sisi hatutaki. Tumekuachia nafasi, ulipatiwa kisu, Mheshimiwa Rais, uongoze nchi hii. Tafadhali itumie vizuri, uongoze nchi hii kwa njia inayostahili kama vile unavyotuongoza, Mheshimiwa Rais. Usikubali vurugu na watu watuharibie nchi yetu. Kule upande wa watu wa kutoka bara kunao ambao walipata title deeds, lakini Mheshimiwa Rais, unakuja kuna wenyeji wengine kama hizi visiwani bado mpaka sasa hawajawahi kupata title deeds. Ningependa ni address hiyo issue, niseme hiyo ni historical injustices, lakini kama itakuwa address, Mheshimiwa Rais, hii mambo itakuwa mazuri. Pia niseme ya kwamba kuna ranches ambazo watu walipoongezeka watu wali encroach katika hizo ranches. Ukweli ni huo, Mheshimiwa Rais, na zile ranches ziko na wenyewe. Mheshimiwa Rais, ombi langu kwa serikali yako ni ya kwamba wale ambao ni ranch owners wako na haki ya kuone ardhi, na pia vile vile pia kwa sababu ya shida na umaskini, wale vijana wetu wengi wameencroach katika zile ranches. Ningekuomba Mheshimiwa Rais, kwa sababu wewe ni baba yetu na wewe unapenda kuequalize kila kitu, uweze kuchukua fursa kwa serikali yako. Niliona ukisema katika manifesto yako one of your main agenda ni kuresettle the squatters. Mheshimiwa Rais, ningependa kusema ya kwamba Mheshimiwa Rais, serikali yako ambayo tunaipenda ya Kenya Kwanza iweze kununua portion ya hiyo mahali ambao kumekuwa encroach na wale watu ambao ni squatters. Serikali yako iwanunulie kutoka kwa ranch owners, tuta negotiate na wale ranch owners na serikali yako pia tukiongozwa na governor iwanunulie ile ardhi na baadaye iwasettle, Mheshimiwa Rais. Ikisha wasettle pia wale ranch owners nao wapate haki yao. Hiyo ndio ingekuwa ombi langu, Mheshimiwa Rais, kwako.